Fadhila na rehema zake ambaye ametujalia na kutuwezesha kuwepo katika msikiti huu, msikiti wa Albashiri. Mimi sio mgeni sana kwenye msikiti huu. Ni marehemu Mwalimu Ramadhani ndio mwalimu wangu wa kwanza kabisa kunisomesha alifu, msikiti wa Majengo, akitusomesha alif taa bef taba tef tata. Kwa hiyo ndio ananijua, na tuseme alikuwa ananijua sana. Wakati huo yeye bado anakaa Uswahilini kwa marehemu Mzee Baya nadhani. Kwa hiyo ni mwalimu wangu wa alifu, na hata kipindi kabla ya kufa alikuwa ndio imamu wangu wa Ijumaa msikiti wa Mohamed, akijivunia uwepo wake, yani uwepo wangu kwamba mwanafunzi wangu. Wakati wengine wanajua na mimi nilikuja kutafuta kazi ya ualimu. Hayo tutayasema siku nyingine. Ndugu zangu, katika mfululizo wa mada zetu za mwezi wa Rajab, wiki iliyopita tulizungumzia istighfari na faida zake, na baadhi yenu hapo walioniuliza kwa message, ile istighfari iliyotuambia ile tunataka. Maana yake watu walilipokea somo na wakaamua kulifanyia, na ndiyo jambo la msingi. Leo tujifunze pia na tumuombe Mwenyezi Mungu atuwezeshe kulifanyia kazi. Ni swala la swaumu. Mwezi wa Rajab kama tulivyosema mwanzoni ni katika miezi mitukufu. Utukufu wake kwa mambo mengi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameutukuza na kuuadhimisha. Maana yake ni kwamba amali njema inayofanyika katika mwezi wa Rajab, amali yoyote njema inayofanyika katika mwezi wa Rajab na miezi mingine mitukufu, huwa malipo yake ni maradufu. Vivyo hivyo kwa makosa yanayofanyika katika mwezi wa Rajab na miezi mingine mitukufu, makosa yake ni adhaafu mudhaafa, pia na yenyewe unalipwa zaidi ya miezi mingine. Si kama tuko pamoja? Wazee wetu, nikimaanisha wale mashehe wa zamani, ilikuwa ikifika mwezi wa Rajab zinaonekana aina za ibada mbalimbali zikishamiri katika nyuso za Waislamu, lakini ibada kubwa katika zote ilikuwa ni ibada ya saumu. Wafunga mpaka siku 90, kwa maana ya Rajab siku 30, Shaabani siku 30, wanaunganisha na Ramadhani. Na faida ya ibada hizo walizokuwa wakizifanya zilipelekea kuwa ni watu wenye karamati, sio karamatu ruhania, sio zile karama za kiruhani, zilikuwa ni karama za kimungu kutokana na amali njema. Karama za kiruhani ni mtu kuwa na majini wake na mahadimu wake anaowatumikisha. Matokeo ya karama za kiruhani ni mtu kuwa na jeuri na kibri. Yaani ukimgusa tu kidogo anakwambia unijui. Maana si anajua atatuma majini wake. Lakini mwenye karama za kiruhani anakuwa mpole na mnyenyekevu sawa na walivyokuwa mitume. Hata kama atapigwa mawe na damu kuvuja, atawaombea msamaha waliofanya kitu. Hiyo ndio tofauti. Kwa hivyo mashehe zetu walikuwa na karama na Uislamu ulikuwa na hadhi na heshima kwa sababu ya ada hizi walikuwa wakizitafuta kwa udi na uvumba. Chochote kilichokuwa chema ambacho dini imesema, hata kama ni hadithi dhaifu, walikipa uzito wa faradhi. Narudia sehemu hii. Chochote kilichokuwa chema hata kimeelezwa kwa hadithi dhaifu au ya kutunga, yani sio maneno ya mtume, lakini yameonekana kama ni maneno ya mtume, wao waliapa uzito mkubwa sana kama faradhi. Wakimaliza kusali watavuta uradi, sio subhanallah, alhamdulillah, allahumma salli wa sallim alayhi, na wanasubiri na dua ya imam. Na ilikuwa haipendezi, na ndio haipendezi maamuma kuondoka katika sehemu waliosali kabla ya imamu. Ndio nidhamu. Wamalize kuomba dua na hata kubadilisha mkao tu, usitoke kwenye mstari kabla ya dua kumalizika. Baada ya mapinduzi makubwa ya kielimu, wakaja watu waliosoma elimu kubwa zenye kuonekana, huyu ana digrii ameisomea Madina, huyu ana hivi.
Wakaanza uchambuzi wa hadithi, wakaja na matokeo kwamba hakuna swaumu ya mwezi wa Rajab iliyopatikana kwa hadithi sahihi, kwamba kufunga mwezi wa Rajab hakuna hadithi iliyosema fungeni mwezi wa, na hadithi nyingine zote zinazoeleza fadhila na ubora wa swaumu za mwezi wa Rajab ni dhaifu. Kwa hiyo hakuna sababu ya kufunga kwa sababu Mtume hakufunga. Wakashikilia msimamo huo, lakini bila kujua kwamba ziko hadithi ambazo zimeeleza Mtume sallallahu alaihi wasallama akisemwa na Mama Aisha kwamba Mtume alikuwa anafunga mpaka tunasema inawezekana asifungue. Eh? Si ndio? Kana yasumu hatta naqula la yuftir. Alikuwa Mtume anafunga mpaka mkewe anasema tulikuwa tunadhani Mtume hawezi kula tena. Na alikuwa kuna wakati anakula mpaka anasema kwa mwendo huu inawezekana asifunge. Hii hadithi unaiweka kwenye fungu gani? Hii hadithi unaiweka kwenye fungu gani? Kwamba Mtume sio Ramadhani. Kwa maelezo haya kwamba kuna wakati Mtume anafunga mpaka tunasema huyu bwana inawezekana asile kabisa akafunga milele. Unaiweka kwenye mwezi gani na kwenye fungu gani? Maana ni hadithi sahihi. Kwa nifupishe maneno kwa sababu yuko shekhe hapa na yeye ataongea. Ni bora kufunga hata kama hakuna hadithi sahihi inayotutaka tufunge katika mwezi wa Rajab na katika miezi mingine. Kwa sababu funga ni ibada kubwa inayomsogeza mja karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala na inayomsaidia kukaa mbali na matamanio ya mwili. Hapa kabla sijaenda huko, wanasema hivi, Mwenyezi Mungu aliumba roho. Simuona bwana, akaziuliza mimi ni nani? Zikasema wewe ni wewe na sisi ni sisi. Akazitia kwenye tanuru la moto, zikaungua, akajua labda zimepata adabu kidogo, akazitoa. Mimi ni nani na nyinyi nani? Zikasema wewe ni wewe na sisi ni sisi. Mwisho akaziweka kwenye tanuru la njaa. Haikufika hata siku mbili zikaanza kupiga kelele. Akazitoa, akaziuliza mimi ni nani na nyinyi ni akina nani? Zikasema wewe ni Mola wetu na sisi ni waja wako.
Sallu ala habibil
Umeelewa kwamba katika adhabu zote, hata magereza, wafungwa wanapodai haki zao na zimecheleweshwa, njia wanayoitumia kushinikiza kutekelezwa haki zao huwa ni kujinyima kula. Waswahili wakasema adui yako muombe njaa, hata awe mwili mkubwa sijui kama mzee Ngozi hapa, nakwambia kwa njaa atanyooka. Sawa? Lazima tu atanyooka, atakuwa na heshima. Kwa hivyo hakuna mbabe kwenye njaa. Maasi yako yote yatategemea na kuwa umeshiba. Ndio maana katika hadithi Mtume alipokuwa anawashauri vijana kuoa, akasema yule ambaye hana uwezo wa kuoa, hana uwezo wa kuoa. Kumbe uwezo sio ile tunavyotafsiri sisi. Uwezo ni pamoja na kukidhi mahitaji ya mkeo, sawa, ni lazima. Sio ile wanayosema sijui kuwa tuna uwezo wa kujifunika shuka. Lugha yangu nafikiri imeeleweka, nisiende zaidi ya hapo. Maana wengine ndio wao wanakimbilia tu hapo kuongeza kwa sababu tu bado wanajisikia Kwa sababu kama ingekuwa kuoa ni kutumia tu hizo nguvu bila mahitaji mengine, si ndio maanake Mtume asingewaambia watu yule ambaye hana uwezo wa kuoa, si ndio bwana, afunge, kwa sababu kufunga ndiko kunakomzuia na hiyo hamu ya matamanio ya mwili. Naeleweka sio? Si angesema tu oa kama, lakini kwa nini aseme kama huna uwezo? Uwezo hautegemei tu hiyo nguvu yako ya kujifunika shuka, hapana. Kwa hivyo swaumu ni kitu kinachoweza kukusaidia kwa haraka sana kuacha madhambi. Tufunge, nenda siku ya Kiyama, kwa sababu zamani nilisema siku moja tulikuwa kwenye hitma kule tulikuwa na Sheikh Alfani Ishina Bulandi. Sawa bwana? Uanswari ulivyoingia mwanzoni kabisa, Uanswari ulivyoingia ulikuwa ni Uanswari Sunna. Sehemu ya yale yote waliokuwa wakiyakataa wakati ule, leo yamekwisha fanyiwa marekebisho na